Halo, hivi unajua kuna wakati unaweza ukakutana nao kwenye maisha yako ambapo swali pekee unalojiuliza ni kwamba hivi itakuwaje? Yaani inawezekana umeamka asubuhi au tangu leo umeamka unakutana na hili swali sana kichwani kwako. Pengine ni kwa sababu kuna kesi inakukabili na hii kesi unaona kabisa kwa hali ilivyo naweza nikafungwa au naweza nikaadhibiwa au inaweza ikaniharibia kabisa maisha yangu. Au pengine kuna jambo ambalo limetokea kwenye maisha yako, na hili jambo inawezekana ulilifanya siri kwa muda mrefu na linaelekea kufunulika, kuonekana na kujulikana. Na ukiangalia likijulikana, inaweza ikakuharibia labda pengine kazi yako, au inaweza ikaharibu mahusiano yako na watu wa karibu, au mahusiano yako hata ya kifamilia na mwenzi wako au mpenzi wako pia. Au wakati mwingine inawezekana ni changamoto ya kifedha unaokabiliana nayo. Pengine unadaiwa na watu wanaokudai wameshasema, wameshakupa deadline, umejaribu kuwaomba hawataki kukusikiliza, pengine wanakuambia tutakuja kukuuzia vitu, au mwingine anakuambia tutauza kitu ulichoweka dhamana, au mwingine anakuambia hili deni ulilifanya siri, sasa tunaenda kuwaambia watu wako wa karibu, na wewe hupendi watu wengine wale wajue kwamba unadaiwa. Au pengine ni deni la nyumba unatakiwa kufukuzwa na hujui utafanyaje sasa. Au watoto wameshafukuzwa shuleni, wako nyumbani na huna namna ya kupata pesa ya kurudishia ada. Hapa siku zote inakuwa na swali ile linakuwa itakuwaje. Na nilichogundua kimojawapo ni kwamba kwenye maisha yetu wakati fulani wa maisha lazima tutakutana na huu wakati ambako swali linakuwa itakuwaje. Nilichojifunza ni kwamba hakuna tatizo la kudumu kwenye maisha kama utazingatia vitu viwili. Na watu wengi ambao wanakutana matatizo makubwa kwenye maisha wakizingatia vitu viwili ambavyo tutajifunza leo, huwa wanatoka salama katika changamoto walizozipita. Kwa sababu kumbuka, changamoto unazokutana nazo kuna watu walishakukutana nazo wamezishinda. Kuna wengine wewe unavyopitia hivyo leo, kuna mwingine pia anapitia kama hicho hicho, na mwingine anapitia ni kikubwa zaidi, lakini utashangaa mwingine amepita salama, mwingine anashindwa kwa sababu ya haya mambo mawili. Cha kwanza kabisa, usipoteze tumaini na imani yako juu ya kile ambacho unatamani kukifanikisha. Yaani ni kwamba kila unachokiona kwenye macho ya kawaida au anaita macho ya nyama ni zao la imani la jambo lisiloonekana. Maana yake ni kwamba hata kama leo unaponisikiliza umeshapoteza marafiki, wamekuacha peke yako, hawataki hata kusikia wengine, au umepoteza kazi na kwa sababu umepoteza kazi, kuna watu walikuwa wanakuthamini, wanakupigia simu, wanakutembelea, hawakufuatilii tena. Au umepoteza mtu ambaye unampenda kwenye maisha yako, ulikuwa unampenda, umewekeza, umejitoa, afu unashangaa tu, yani amegailisha, ameamua kufanya vitu vya ajabu, na wakati mwingine anakusema vibaya, anakusingizia vitu ambavyo sio vya kweli, na watu wakisikiliza wanaamini kwa sababu wanajua ni alikuwa ni mtu wa karibu. Au pengine umepoteza pesa, ulifanya biashara, ulichukua pesa, ulitunza akiba, au wakati mwingine ulichukua mkopo ukaenda kuweka mahali, zikapotea zote. Kikubwa ni kwamba nilichojifunza, usipoteze imani yako juu ya kesho yako. Watu wengi wanapopitia changamoto kubwa kama hizi huwa wanapoteza imani juu ya kesho, na hii haitakiwi kuwa tabia yako hata kidogo, kwa sababu muda unapopoteza tumaini na imani juu ya kesho yako ni kusema unapoteza nguvu na hamasa ya kufuatilia kitu ambacho kinaweza kutokea chema. Na wakati mwingine unapokuwa umepoteza hii tumaini na hamasa, hata kama kuna kitu chema ambacho kinatokea hautaweza kukiona kwa sababu macho yako yanakuwa kama vile yamepigwa upofu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, hakikisha upotezi tumaini. Yaani kwamba ile hata kama uko chini namna gani, bado endelea kuamini kwamba kuna siku utainuka. Endelea kuamini kwamba kuna siku utafanikiwa. Na hiki kitu kinatakiwa kishawishike ndani ya moyo wako, kwa sababu wako watu ambao historia zao zimeonyesha walishawahi kuwa mpaka chini kabisa. Kuna mtu mmoja nishawahi kusoma story yake, anaitwa Steve Harvey kule Marekani, ambaye kuna wakati alifilisika mpaka akawa hana nyumba, kwa hiyo akawa analala kwenye gari. Wenzetu kule kupata gari ni cheap zaidi kuliko nyumba. Kwa maana maneno mengine kwamba gharama za gari ni ndogo. Okay? Kwa hiyo aliweza kuwa na uwezo wa kumiliki gari, lakini alikuwa hawezi kulipa nyumba kwa sababu ya kodi ziko juu sana. Kwa hiyo akawa analala kwenye gari, maana yake akawa kama yuko homeless fulani hivi, analala mtaani. Lakini anasema siku zote alikuwa akiamka asubuhi anasema ipo siku sitalala tena kwenye gari. Leo ni mmoja wa watu ambao wamefanikiwa na ni matajiri wakubwa sana. Pointi ni kwamba usikubali hata siku moja kwenye maisha yako kuamini kwamba hali ulionayo sasa hivi ndio hali yako ya kudumu. Eti kwa sababu leo umepanga, kwa sababu leo unalala chini, kwa sababu leo unalala kwenye nyumba ambayo haina vitu ambavyo unavipenda, kwa sababu leo hauna kazi, kwa sababu leo hauna pesa, eti uamini kwamba ndio uko hivyo. Hapana, usikubali situation yako idefine kesho yako.
Kwa Kiingereza ningesema never allow your today's situation to define your tomorrow's destination. Usiruhusu hali yako ya leo ndio eti iamue kesho utakuwa nani. Unaweza kubadilika, you can change that. Na njia nzuri ya kwanza kubadilisha ni kubadilisha fikra yako. Cha pili, hakikisha unachukua hatua za kwenda mbele. Yaani hata kama ni kidogo kidogo, fanya ila kwa mwendelezo. Watu wengi wakiwa katika hizi hali wanakuwa kama wamekata tamaa, hawataki kufanya chochote, ni kama vile wanasusia maisha. No. Na mara nyingi watu wakiwa kwenye changamoto kama hizo ukiwaambia sasa mimi nitafanya nini? Hamna kitu naweza kufanya, sio kweli. Katika wakati wote wa maisha yako Mungu anakuwa amekuachia mtaji wa kufanya kitu fulani. Na mtaji sio tu pesa. Mtaji inawezekana ni mtu fulani kwenye maisha yako unaotakiwa kwenda kuongea naye. Mtaji inawezekana ni hatua ya wewe kuchukua kwenda kuulizia taarifa fulani. Kwa hiyo jiulize, ni kitu gani naweza nikakifanya kama njia ya kutafuta suluhisho la tatizo ambalo linanikabili. Siku zote kumbuka hii falsafa ambayo mimi nimeipenda, nilijifunza siku nyingi sana kwamba never let what you cannot do interfere with what you can do. Kwamba usiruhusu usichokiweza kukifanya kizuie kile ambacho unaweza kukifanya. Inawezekana leo kweli huwezi kufanya kitu fulani kwa sababu una mtaji mkubwa, lakini je, kwa hivyo ulivyo leo, wewe ni kitu gani unaweza ukafanya? Chukua hatua ndogo ndogo. Mimi ninakuombea kwamba ili swali la itakuwaje Mungu aje kulibadilisha, badala ya kuwa swali liwe ni mshangao ambao utajiuliza, hivi imekuwaje mpaka nimevuka hapa nilipopita. Leo unaweza ukawa unaona kwamba ni kitu cha historia, kwamba hili swali litakuwaje, haya mambo yatakuwaje, hii mambo ya ada yatakuwaje, hii kazi itakuwaje, mahusiano yangu yatakuwaje. Lakini nakwambia ukizingatia vitu vile nilivyokuambia, hili swali litabadilika kutoka kuwa swali kuwa mshangao. Badala ya kusema itakuwaje, utashangaa unasema hivi imekuwaje. Na hiyo siku ikitokea, usisahau kuniandikia na kunipa ushuhuda jinsi ambavyo umepita salama. Naamini utafika mbali sana. Unaweza ukajifunza zaidi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.